Nina mwani uliokorogwa na mwani kidonge, mwani ambao hujatengenezwa na moringa mlonge. Sasa niongee na wewe ambaye unatamani kupungua na hujui ufanye nini. Unatumia mwani pamoja na moringa. Kama una kilo zaidi ya 80, unatumia mwani kijiko cha chakula mara mbili kwa siku. Hapa nimeweka kijiko cha chai, kwa ujazoni kijiko cha chai. Sasa kuna mawili, yawezekana hauwezi kununua kidonge, una uwezo wa kununua unga kwa sababu unga wa moringa ni bei ndogo. Kwa hiyo nunua unga wa moringa, nunua unga wa mwani. We kazi yako ni moja tu, unachukua unga wa moringa, unachanganya ndani ya mwani, unakoroga. Hiki ndio chakula chako. Ukila hii kwanza unashiba, unaondoa uchafu kwenye utumbo mpana. Hii ni mimea inayopatikana Tanzania. Mwani upo, moringa upo. Kwa nini wewe uanze kutumia mavitu yanayotoka nje yanayokudhuru, ambayo yanakupa maradhi mengine? Hii nimechanganya na moringa. Unakula hii my dear. Ukila hii kwenye utumbo mpana ambako ndo kumejaajaa matakataka, unakwenda kusafisha kabisa. Lakini inakusaidia unapata ngozi mororo kama ya kwangu. Inakusaidia unapata kumbukumbu. Inakusaidia maradhi mengine mengi tu. Kikubwa, kwa nini unapungua? Kwa sababu unashiba. Kwa sababu inaondoa uchafu kwenye utumbo mpana, unapunguza kula kula. Angalizo, wakati unatumia hizi products na unataka kupungua, usile vyakula vya wanga, kunywa maji ya kutosha, kula mboga za kutosha, punguza kula wanga, punguza kula vitu ambavyo ni vya kuongeza mwili. Kwa hiyo utapungua, na hii imetengenezwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuondoa mafuta. Kilichochanganywa kwenye hii kinakupunguzia wewe hamu ya kula, kinakuondolea mafuta zembe na unapungua ukiwa una enjoy. Yaani tunapungua kitajiri. Mimi nilikuwa na kilo 96, sasa hivi nina kilo 70 net. Hata zikiongezeka mbili bado nitakuwa hivi hivi. Je, wewe? Tupigie. Namba zetu naziona hapo. Tuko Mwanza, lakini vile vile tuko kule Dar es Salaam. Ukifika Mwanza unatupata DDF Herbal Clinic na pia duka letu pale barabara ya Uhuru, ili tuweze kukuhudumia zaidi. Unataka kuwa wakala, umuuzie na mwingine na mwingine, basi tupigie simu, tunakuuzia kwa bei ya jumla na wewe unapata faida. Hapa kwenye kopo moja unapata faida ya shilingi 10,000. Fanya upige simu ununue na wewe uuze. Bye bye.